Naam, ndugu yangu mtazamaji wa Africa TV, karibu tena katika sehemu ya pili katika kipindi chetu, tukiendelea bado kufahamishana na kukumbushana fadhila na ubora mkubwa unaopatikana katika ibada ya hija. Ndugu yangu Muislamu, manufaa ya hija mtu ukitaka kuyazungumzia huwezi kuzungumza na kuyamaliza, kwa sababu Mwenyezi Mungu mwenyewe alipozungumzia manufaa alisema tu manafia, manafia lahum, manufaa yao. Neno manafia ni neno limekusanya kila cha manufaa kwa Muislamu, kila cha manufaa katika dini yake na katika dunia yake kinapatikana katika hija. Lakini wanawachuoni wa Kiislamu wametaja baadhi ya vitu ili kuwakumbusha Waislamu. Ibn Abbas alipoulizwa kuhusiana na hii manafia lahum, nini maana yake, Ibn Abbas alizungumza kwa mujibu wa mazingira ya wakati wao. Akasema, wa amma manafi'u dunya fama yusibuna min luhumi albudn al-ibl wal-baqar fi dhalika al-yawm wadhabaih wat-tijarat. Kwa yeye Ibn Abbas aligawanya manufaa haya ya kidini na ya kidunia. Asema manufaa ya kiakhira, asema ni kupata radhi za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Unapokuwa katika ibada ya hija, kama tulivyoona katika vipindi vilivyopita, ni kwamba kuna asilimia kubwa mtu kupata radhi za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kutokana na utekelezaji wa ibada hii. Lakini manufaa ya kidunia ni ile kushuhudia au kupata nyama za ngamia, ng'ombe na kondoo wanaochinjwa katika ibada ya hija. Unaona Ibn Abbas, lakini ya mwisho amesema watijarati, na mambo ya kibiashara. Ibn Abbas kutaja ng'ombe, kutaja nyama hizi ni kwamba katika wakati wao ni lazima wazungumze kitu kama hiki, sababu ilikuwa ndio nyama au wanyama walikuwa ndio chanzo kikuu cha chakula cha wakati huo. Yaani mtu anapotaka kula anafikiria kuchinja mnyama. Na Maka ya wakati huo au Hijazi ya wakati huo ni tofauti na hii ya sasa hivi. Miji ya Hijazi ni ile Maka na Madina na Jidda, hizi zote zinaitwa Hijazi pamoja na Taif nafikiri. Kwa hiyo Muislam, eneo hili wakati huo lilikuwa ni eneo moja kame ambalo watu wanaishi katika maisha ya dhiki, watu wakitegemea kupata vyakula kupitia wanyama na nini. Tena wakati mwingine watu wengine hawana, watu ni maskini. Watu wanapokuja hija wakachinja wanyama wakafanyaje, watu wanapata manufaa makubwa kwa kupata chakula. Lakini pia kwa wale wafanyabiashara walikuwa wanabadilishana biashara zao. Leo hii kuna watu ndani ya ibada ya hija, msimu mmoja wa hija, mtu anakusanya mamilioni ya fedha kwa sababu ya biashara ya kuuza mbuzi na kondoo. Anawauzia mahujaji mbuzi na kondoo ili waweze kuchinja katika ibada zao. Mtu anapata fadhila kubwa, anapata mali nyingi. Kuna watu wanauza vyakula, mtu kapika chakula anawauzia mahujaji, mpaka hija ikimalizika naye amekuwa tajiri. Kuna watu wanauza nguo, kuna watu wanauza kila kitu. Maka wakati wa hija ni sehemu watu wanauza kila kitu cha halali. Hivi haramu vinapigwa vita kama vipo basi, na hali ya usalama wa Maka inajulikana. Lakini kila kitu cha halali watu kinachofaa kuuzwa Maka kinauzwa na wenyewe wa Maka na hata wageni wanaokuja kutoka katika maeneo mengine. Hizi zote ni faida ambazo Muislamu anazipata akiwa katika ibada ya hija. Ndugu yangu Muislamu, Ibn Abbas anatuambia faida. Kuna faida za akhera ambazo ni kupata radhi za Mwenyezi Mungu, na faida ya dunia kupata chakula na kubadilishana mambo ya biashara. Lakini Muhammad al-Baqir yeye alipozungumzia manufaa akataja manufaa ya upande wa akhera, akasema ni ile mtu kusamehewa madhambi. Haya ni manufaa makubwa sana ambayo Muislamu anaweza kuyapata katika sehemu ya hija. Sote, kila mmoja anatamani asamehewe madhambi yake. Anahangaika usiku na mchana kufuta madhambi aliyoyafanya, kufuta yale aliyomkosea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hakuna njia zaidi ya kupata msamaha wa Mwenyezi Mungu.
Msamaha wa Mwenyezi Mungu tutaupata tukienda kufanya hija. Hivi ndugu yangu Muislamu, wewe ambaye bado hujakwenda kuhiji, hivi huhitaji msamaha wa Mwenyezi Mungu? Hivi wewe huna madhambi? Sasa msamaha utaupataje? Hebu tia nia kwenda kuhiji ili uweze kwenda kutekeleza ibada hiyo ya hija, ili uweze kusamehewa madhambi, upate msamaha wa Mwenyezi Mungu, urudi nyumbani kwako ukiwa kama siku uliozaliwa na mama yako, kwa maana huna dhambi hata moja. Lakini pia katika upande huu tukumbuke hadithi ambayo tumeshaitaja huko nyuma kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam aliulizwa kuhusiana na ibada gani iliyo bora. Mtume sallallahu alaihi wasallam akataja bora ya ibada kumwamini Mwenyezi Mungu, jihadi na hija iliyotekelezwa kikamilifu. Sasa ndugu yangu Muislamu, kila mmoja anatafuta kilicho bora akitekeleze ili ajiwekee akiba ya kuiendea akhira katika mazingira mazuri. Ibada ya hija ni ibada bora katika ibada tunazozitekeleza, na wewe uwezo wa kuitekeleza unao. Unasubiri nini? Hebu nenda kaitekeleze ibada hii bora, ujiweke katika mazingira mazuri. Nafikiri Muislamu, hata katika dunia yako huwa unahangaika sana kuhakikisha kwamba unafanya kila kitu ambacho kitakufanya ujiweke katika mazingira mazuri katika biashara zako, kitakufanya uwe katika mazingira mazuri katika kazi zako ulikoajiriwa, kinakuweka uwe katika mazingira mazuri katika familia yako. Sasa kwa nini usitafute kitu kinachokuweka katika mazingira mazuri katika safari yako ya kwenda akhira? Ndugu yangu Muislamu, nenda kahiji. Hebu tia nia, mlani sheitani, kataa ushauri wa sheitani anaokupa, itikia wito wa Mola wako. Hujisikii fahari ndugu yangu Muislamu kumuitikia Mwenyezi Mungu? Hivi wewe unakubali pamoja na kwamba uwezo unao uwe katika watu ambao hawajaitikia wito wa Mwenyezi Mungu? Hebu itikia wito wa Mwenyezi Mungu, ewe ndugu yangu Muislamu. Lakini pia tusisahau kwamba kutekeleza ibada ya hija kunafuta madhambi. Tena hii ni tofauti na zile ibada nyingine tulizoambiwa, swala na swala, umra na umra. Ibada ya hija inafuta madhambi yote, makubwa na madogo, sio madogo tu, makubwa na madogo. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuambia kwamba hija ni ibada ya mtu dhaifu, mtu ambaye hana uwezo kwenda kupigana jihadi kwa sababu ya udhaifu wake wa kimwili, udhaifu wa kiafya. Jihadi yake ni kwenda kuhiji. Sasa wewe huna udhaifu huo, lakini pengine mazingira unayoishi hakuna jihadi, na hata kama ingekuwepo, ibada ya hija ni nguzo katika nguzo za Uislamu. Unatakiwa uende ukaitekeleze ibada ya hija katika wakati wake. Na katika vitu vinavyoonyesha fadhila za hija ni kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam ameeleza, ametaja ahadi ya Mwenyezi Mungu akisema, inna Allaha yaghfiru lilhaj wa liman istaghfara lahu, yani Mwenyezi Mungu anamsamehe mtu aliyekwenda kuhiji na mtu aliyemuombea msamaha. Hebu ndugu yangu Muislamu, wewe huna watu ambao kama wewe huna madhambi mwenyewe unavyojiambia huna madhambi, huna haja ya kusamehewa madhambi kwa sababu huna watu ambao wanahitaji kusamehewa madhambi. Baba yako aliyefariki hahitaji kusamehewa madhambi. Mama yako pengine aliyofariki au aliyokuwa hai huhitaji wewe asamehewe madhambi yake. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuambia mtu akenda kuhiji, Mwenyezi Mungu anamsamehe madhambi yake na anamsamehe yule atakayeombewa msamaha na mtu aliyekwenda kuhiji. Hivi unataka fadhila, unataka nafasi ipi nzuri na kubwa kama hii? Hebu kumbuka ndugu yangu Muislamu, mzee wako alifariki na mzee wako alikuwa akijitahidi kukusomesha wewe. Mzee wako Alikuwa akijitahidi labda kufanya ibada, au mama yako mzazi. Mtu amefariki, hujui huko aliko anaishi vipi. Kwa hivyo sasa hivi anahitaji msamaha kwa kiasi kikubwa sana. Kwa nini usiende kuhiji halafu ukamwombea babako msamaha au mamako msamaha? Wewe unafikiri mamako na babako wataombewa na nani msamaha? Na Mwenyezi Mungu ashakupa ahadi kwa ulimi wa mtume wake kwa Mwenyezi Mungu atakusamehe wewe utakayekwenda kuhiji na atamsamehe yule utakayemwombea msamaha. Kamwombee babako msamaha, kamwombee mamako msamaha, kamwombee babu yako msamaha. Pengine watu washamsahau sababu amekufa muda mrefu. Hebu nenda kamwombee msamaha, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amsamehe, amuingize katika waja wema. Mtume sallallahu alayhi wasallam siku moja akiwa anatufu alimsikia mtu mmoja akisema Allahumma ighfir li fulan bin fulan. Mtume akasema ni nani huyu? Huyu anayesema maneno haya? Watu wakamwambia, alimuuliza yule mtu anayesema maneno hayo. Yule mtu akajibu akasema, akimwambia Mtume, huyu ni mtu ambaye alinichukua, alinibeba mimi. Qala rajulun hamalani an ad'u lahu baina ar-rukni wal maqam. Akasema huyu ni mtu ambaye alinilazimisha au alinibebesha mzigo wa kuja kumuombea msamaha kati ya rukn na makamu Ibrahim. Kwa hiyo ndiyo natekeleza ahadi aliyonibebesha huyu mtu. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia yule bwana, kad ghafara Allahu li sahibik, Mwenyezi Mungu amemsamehe jamaa yako. Angalia ndugu yangu Muislamu, huyu mtu tu yeye anaenda kuhija, akamwambia bwana, tafadhali naomba uniombee msamaha kwa Mwenyezi Mungu kati ya Ruknul Yamani na nini na makamu Ibrahim, uniombee msamaha hapo. Basi yule mtu alipofika pale akamwombea msamaha. Alipomwombea msamaha, Mtume akamwambia kwamba Mwenyezi Mungu amemsamehe jamaa yako. Kwa nini wewe usimwombee babako, usimwombee mamako, usimwombee ndugu yako? Nenda kahiji ndugu yangu, usipoteze nafasi hii. Wewe unasamehewa tu kwa kufanya kitendo cha hija, na hawa wengine ukiwaombea Mwenyezi Mungu atawasamehe. Ndugu yangu Muislamu, kufikia hapa tutie nanga. Cha msingi tia nia, nenda kahiji mwaka huu, usipoteze fursa. Tumuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tujalie tupate nguvu ya kwenda kutekeleza ibada ya hija. Hadha, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
إلهي إن كان الندم على الذنب توبة، فإني وعزتك